Moja ya changamoto tunazokumbana nazo sisi tunaojitahidi kuwahabarisha wenzetu kuhusu masuala mbalimbali ni je, ni wakati gani muafaka wa kuwasilisha taarifa nyeti? Kwa sababu unaweza kutaka kusubiri kupata uhakika kamili wa taarifa kabla ya kuiwasilisha, lakini pengine kwa kufanya hivyo ukawa umewanyima watu taarifa ya muhimu, hususan taarifa zinazohitaji tahadhari. Kwa hiyo kuna wakati ambapo tetesi husaidia kuwapa watu tahadhari, lakini pia hata hivyo tetesi hizo zinapaswa kufanywa kwa tahadhari kubwa, kwa sababu zinaweza kujenga mtafaruku. Zinaweza pia kuwa zinafanyika kwa lengo la udaku, ubuyu na vitu kama hivyo. Lakini kama mtoa taarifa au mtoa tetesi ni mtu ambaye anaheshimika au anajiheshimu na ambaye hajihusishi na masuala ya ubuyu, basi huenda watakaosikiliza watapima wao wenyewe na kuchukua maamuzi. Ni katika mazingira, ni katika mantiki hayo ndio nimepata wakati mgumu kidogo katika takriban wiki mbili sasa. Nimekuwa nikipata taarifa ambazo naomba kusisitiza ni tetesi, kwamba kumekuwa na ongezeko la vifo ambavyo baadhi ya watu wanavihusisha na korona nchini Tanzania. Lakini ni muhimu kutambua msimamo wa serikali ya Magufuli kwamba serikali hiyo iliishinda korona, na hata jana katika ibada ya Pasaka Magufuli amesikika akitoa darasa kwa nchi mbalimbali kuwaeleza kwamba inabidi wajifunze kwa Tanzania kumweka mbele Mungu, na kwa njia ya sala Tanzania imeweza kulishinda janga hilo la korona. Hizi ni habari njema kama ni kweli. Lakini serikali hiyo ya Magufuli na Magufuli mwenyewe hawana rekodi nzuri katika kuongea ukweli. Lakini hata kama si kweli, kubwa tunaloweza kupenda kulisikia ni kwamba korona haipo Tanzania, au hata kama ipo haina madhara ya kutisha. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo pengine kila Mtanzania anayetakia mema Tanzania yetu angependezwa kulisikia. Sasa hizi taarifa ambazo kama nilivyosema kwa takriban wiki mbili sasa nimekuwa nikizisikia, na hata jana kuna watu kadhaa wamenihabarisha, lakini nikasema je, niendelee kuzikalia kimya wakati nafanya uchunguzi au nizieleze katika hali hii ya tahadhari, ili kwa upande mmoja kuweza kupata taarifa zaidi ambazo zitathibitisha kama ni kweli au ni porojo tu. Lakini pia taarifa hizi za tahadhari zinaweza kuwafanya watu kuchukua tahadhari, kwa maana kwamba unaweza ukasikia kuna kitu sehemu fulani, pengine ukadhani ni kweli au si kweli, lakini tahadhari siku zote ni hatua muhimu. Na tahadhari uzuri ni kwamba humsaidia mtu kubaini ukweli yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama taarifa hii inaweza kuibua tahadhari ya namna fulani, basi huenda watu mbalimbali nao wakafanya jitihada za kufahamu, bwana, hivi inawezekana labda pengine kuna ukweli wa namna fulani. Hilo ni jukumu la mtu binafsi. Kwa hiyo nirejee kusema tena kwamba ni habari ambazo hazijathibitishwa, zinaongewa na watu mbalimbali, na nimejitahidi kuongea na madaktari wawili watatu huko Tanzania, nao wamenieleza kwamba tatizo ni kwamba hakuna daktari ambaye yuko tayari kuongea waziwazi, kwa sababu wanasema bwana, unajua msimamo wa serikali jinsi ulivyo, na hata hiyo taarifa kuhusu korona watu wanaogopa kuongelea, hususan si madaktari, kwa sababu taarifa za serikali zilikuwa haziakisi tulichokuwa tukikiona mahospitalini. Na pia inaelezwa kuwa tatizo hilo pengine lipo, lakini sio kubwa kama lilivyo katika nchi nyingine. Na kwa hiyo kuna uoga fulani katika kuongelea. Kwa hiyo basi mimi naomba nirejee kusema kuwa hizi tetesi nimezisikia, nikadhani pengine kuna umuhimu wa kujiulisha kama tetesi, na naomba zisitafsiriwe vibaya ikadhaniwa kwamba labda pengine unajaribu kujenga taharuki miongoni mwa Watanzania au na lengo la kufanya uchochezi. Mimi nadhani kama mhabarishaji ninawajibika kueleza yale yanayovuma, yale yanayosikika miongoni mwa katika jamii yetu. Lakini wakati huo huo tunaendelea kufanya uchunguzi, na uchunguzi ni pamoja na kuwahabarisha watu unachokichunguza, ili watu hao pia washiriki kufahamisha kama ni ukweli au si ukweli. Tutaendelea kuhabarishana. Basi mimi nimalize taarifa hii kwa kurejea kusisitiza kwamba hizo ni tetesi, kama ni za kweli au la, nadhani ukweli utakuja kufahamika, nami ninaahidi kuwahabarisha kwa ukamili. Nawatakia siku njema na asanteni kwa kunisikiliza. Kwaheri.